Klabu ya Simba imetoa taarifa ya kuendelea na mchezaji wake Joash Onyango mara baada ya kuwepo kwa taarifa za mchezaji huyo kuandikia barua ya kuachana na klabu hiyo. Kupitia kwa msemaji wake Ahmed Ally leo amezungumza na kituo cha Wasafi FM na kusisitiza kwamba kocha wa klabu hiyo bado ana malengo na mchezaji huyo. Mbali na hilo, pia klabu hiyo imetoa msisitizo wa kuendelea kubaki na mchezaji huyo.
Moja, sijaona barua wala kusikia taarifa Joash Onyango kuhitaji kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Nachofahamu, Joash Onyango bado ni mchezaji wa Simba, ana mkataba wa mwaka mmoja na hivyo hivi sasa yuko nyumbani kwao Kenya, amepumzika. Taarifa za kwamba ameleta barua ya kuondoka, binafsi kama msemaji wa Simba Sports Club, taarifa hizo sina na taarifa hizo Simba Sports Club hazipo.
Kama amewasilisha ombi hilo la kutaka kuondoka, hii itakuwa ni mara ya pili. Vipi, nyinyi bado mko na mpango naye katika msimu unaokuja?
Ya, mpaka sasa bado Josh yupo kwenye mipango ya Simba Sports Club na bado tunategemea kuwa naye, pengine labda mwalimu atakapokuja, atakaporejea na taarifa nyingine kutoka nyumbani kwao Brazil, lakini mpaka muda huu nazungumza nawe, Josh bado ni mchezaji wa Simba. Lakini vile vile kule watu wanapaswa kuelewa, mchezaji hawezi tu kusema alete barua ya kuvunja mkataba ama ya kutaka kuondoka. Kama ana mkataba na taasisi, manake ziko taratibu za yeye kutaka kuondoka. So sio swala la utashi tu la kusema kaleta barua, kaleta ombi, kaleta mwaliko. Ziko taratibu ambazo mtu akihitaji kuondoka anapaswa kuzifanya. Kwa Joash Onyango hakuna kitu kama hicho mpaka muda huu.
Kwa hiyo wanasimba watulie, Onyango bado yupo sana, wasitishike na taarifa ambazo zinaenea kwa kasi zikimuhusu yeye kwamba ameomba kuondoka Simba.
Ya, ni taarifa za mitandaoni, ni taarifa za wakati huu wa usajili ambazo kwa hivi sasa hakuna ukweli wowote katika taarifa.
Lakini lisemwalo lipo Ahmed, na kama ambavyo tunajua soka wakati fulani mchezaji anaweza akawa hafurahishwi na baadhi ya mambo katika timu, anaweza akaomba kuondoka.
Ya, lisemalo lipo na likifika likiwepo tutawajulisha. Moja ya sifa kubwa ya Simba ni transparency, ni uwazi na ukweli. Kwa hiyo ikifika Josh ama yeyote anahitaji kuondoka ndani ya Simba, tutawajulisha, jamani, huyu anahitaji kuondoka na masharti ya kuondoka kwa ajili ya mkataba ni 1, 2, 3, atimize, tumruhusu.
Taarifa nyingine kuhusiana na klabu hiyo ya Simba ni kuhusiana na mchakato mzima wa mabadiliko katika klabu hiyo, kwa klabu hiyo kuendelea na mchakato wa mabadiliko. Kupitia kwa CEO wa klabu hiyo ametoa taarifa za walipofikia kuhusiana na mchakato huo wa mabadiliko.
Lakini ningependa pia kuwapitia kwenye kitu ambacho mara nyingi mmeuliza, transformation tuko wapi? Tuseme kwenu kwamba tumeshapita FCC, tumepita BMT na sasa tuko RITA, lakini mchakato unaendelea na tunaamini tutaweza kufikia ukomoni muda sio mrefu sana.
Wakati huo klabu ya Simba imeweka bayana malengo aliyokuwa nayo juu ya mchezaji Jonas Mkude, ambayo hivyo karibuni klabu hiyo ya Simba imemshukuru mchezaji huyo kwa mchango wake. Simba imesema inajiandaa kuandaa sherehe maalum ya kumwaga mchezaji huyo katika Simba Day, lakini pia imesisitiza itampa nafasi ya kazi ama ajira katika klabu hiyo ya Simba.
Sisi kama Simba tumepanga kumfanyia makubwa sana Jonas Mkude kwenye kumwaga kwake. Kwanza nafasi yake Simba ipo Jonas Mkude. Akimaliza mipango yake ya kimaisha ya kucheza boli, arudi Simba Sports Club, abishe hodi, nafasi yake kwenye management ama kwenye technical, nafasi yake ipo wazi. Kama ambavyo tuko na Musa Hassan Mgosi, tupo na Nicholas Nyagawa, Nico Nyagawa, tuko na Suleiman Matola. Nafasi ya Jonas Mkude ipo hapa ndani ya Simba Sports Club, anakaribishwa muda wowote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa Jonas Mkude, jezi namba 20 ambayo amevaa kwa muda wa miaka 13 akiwa Simba Sports Club, rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi namba 20 ya Jonas Mkude rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20 kwamba hii jezi aliwahi kuvaa mtu Kutoka under 20 akafanya makubwa Simba Sports Club kwa miaka 13. Tunakukabidhi wewe kijiti hiki ukafanya kama alivyofanya Jonas Mkude. Kwa hiyo msimu ujao jezi namba 20 ndani ya Simba Sports Club haitakuwa kiwanjani, imestaafu mpaka pale makocha wa timu za vijana watakapotuambia kwamba jamani, huyu hapa mtoto ni Jonas Mkude, awe nafasi yoyote ile, awe kipa, awe mshambuliaji, awe kiungo, awe winga, as long as ametoka kwenye timu zetu za vijana tunamkabidhi jezi namba 20. Hiyo ni kitu ya pili nakwenda kufanya kwa Jonas, ni katika kutengeneza heshima yake ili vizazi na vizazi vikae vikitambua kwamba Simba alipita mtu anaitwa Jonas Mkude.
Nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako na email, na kuwasiliana na sisi na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.
Sisi kama Simba tumepanga kumfanyia makubwa sana Jonas Mkude kwenye kumwaga kwake. Kwanza nafasi yake Simba ipo Jonas Mkude. Akimaliza mipango yake ya kimaisha ya kucheza boli, arudi Simba Sports Club, abishe hodi, nafasi yake kwenye management ama kwenye technical, nafasi yake ipo wazi. Kama ambavyo tuko na Musa Hassan Mgosi, tupo na Nicholas Nyagawa, Nico Nyagawa, tuko na Suleiman Matola. Nafasi ya Jonas Mkude ipo hapa ndani ya Simba Sports Club, anakaribishwa muda wote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa Jonas Mkude, jezi namba 20 ambayo amevaa kwa muda wa miaka 13 akiwa Simba Sports Club, rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi namba 20 ya Jonas Mkude rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20 kwamba hii jezi aliwahi kuvaa mtu kutoka under 20 akafanya makubwa Simba Sports Club kwa miaka 13. Tunakukabidhi wewe kijiti hiki ukafanya kama alivyofanya Jonas Mkude. Kwa hiyo msimu ujao jezi namba 20 ndani ya Simba Sports Club haitakuwa kiwanjani, imestaafu mpaka pale makocha wa timu za vijana watakapotuambia kwamba jamani, huyu hapa mtoto ni Jonas Mkude, awe nafasi yoyote ile, awe kipa, awe mshambuliaji, awe kiungo, awe winga, as long as ametoka kwenye timu zetu za vijana tunamkabidhi jezi namba 20. Hiyo ni kitu ya pili nakwenda kufanya kwa Jonas, ni katika kutengeneza heshima yake ili vizazi na vizazi vikae vikitambua kwamba Simba alipita mtu anaitwa Jonas Mkude.